Good morning. First of all, I want to welcome all of you here in Zantel headquarters to witness this special event. Karibu sana. Today is a great day for all of us at Zantel and of course for the music industry in general. We are here to officialize the beginning of the relationship between Zantel and Mkubwa na Wanawe, the center which has been at the forefront of supporting the dreams of young Tanzanians from disadvantaged backgrounds, bringing to life their passion of art. As we all know, music talent is all around our communities. But the major challenge is financial resources to nurture that talent to its fullest potential. For the young and exceptional musicians to progress, quality instruments, marketing and promotion become critical, but these are often financially out of reach. Though Said Fella and his team have been fighting relentlessly to help the talented youth to discover, develop, and establish their career in arts. In a similar way, at Zantel, we have decided to support this center because as a business, we understand how important the digital space has become. No wonder digital inclusion is one of our strategic areas of focus in our corporate social responsibility initiatives this year. So, we are happy to contribute with 3 computers and free internet connection for a period of 12 months. In addition, Zantel employees will give time to train the youths on how to market themselves in the digital space like Instagram or Facebook. We are sure the support will help to enable the artists to promote and market their music using digital medias, to make it easier for the center to help the youths learn music and other associated fields such as online marketing, create business network in the music industry. Noticing the challenge of being able to use the donated equipment fully, Zantel employees are going to volunteer their time to provide digital and computer training to the youth so they effectively exploit the whole benefit of a donation. We believe this donation will go a long way in supporting the dreams of many youth in Tanzania. With those few remarks, I will then take this opportunity to hand over the 3 computer desktops with free internet connection as a donation to Mkubwa na Wanawe Center. Thank you. Asante sana.
Sasa before you hand over, katika kutoa tafsiri fupi alichokuwa nasema.
Yeah.
Sisi tunashukuru kwa msaada huu sababu kituo chetu kina watoto wapatao 90 na kitu. Kweli tulikuwa tuna tatizo la kompyuta, sababu kompyuta tunazo lakini hazina uwezo mkubwa, zina uwezo wa kawaida. Kwa hiyo waheshimiwa walivyotutembelea kituoni kwetu wakaona tatizo tulilokuwa nalo, wakatuahidi tutawasaidia kompyuta na tutawasaidia mtandao kwa ajili ya kutumia mwaka mzima uweze kuwasaidia hapa kituoni kwetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada huu, kwa sababu nadhani hizi kompyuta zitatusaidia sana, kwa sababu dunia ishabadilika sasa hivi. Hatuwezi tena kuendelea kutumia nyimbo tunakaa nazo ndani, nyimbo zinatakiwa zitoke nje. Ndio maana kutoka nje lazima tupate internet nzuri ambayo inaweza nyimbo tukazi upload fast au tukazipeleka sehemu fast. Kwa hiyo tunashukuru kwa msaada huu, lakini wasichoke kutugia tu kompyuta, watuletee na wataalamu watufundishe jinsi ya kuzitumia na jinsi ya kujua nini maana yake, sababu mimi nitajua, lakini kuna watu wengine pia kituoni kwangu wanatakiwa wafahamu zaidi hapa. Kwa hiyo tunawaomba msaada usiishie hapa, uendelee zaidi huu wa kidigitali. Asante.
Mwangalie anayekabidhi bosi. Waangalie wanaokabidhi kule.
I want you to look at each other. Don't look at the camera.
Angalieni wanaokabidhi kule.
Yaani angalianeni machoni.